Mradi kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili kwa mwaka wa fedha 2019 2020, Halmashauri iliamua kusitisha mkataba wa mkandarasi Beijing Construction Engineering Group baada ya mkandarasi kushindwa kuendelea na kazi kwa madai ya kutaka kulipwa fedha kabla hajafanya kazi ambayo ni kinyume na taratibu za mikataba ya serikali, huku halmashauri inalipa fedha baada ya mkandarasi kufanya kazi. Hivyo halmashauri ilifunga mkataba wa umaliziaji katika kipengele cha kuezeka na kampuni ya Suma JKT kwa mkataba wenye jumla ya shilingi milioni 132.2 na kazi ya kuezeka jengo ilikamilika. Gharama za mradi. Halmashauri ilikisia kutumia jumla ya shilingi bilioni 7.5 katika ujenzi wa jengo la ofisi za halmashauri. Hadi sasa jumla ya shilingi bilioni 5.242 zimepokelewa na kutumika ikiwa ni malipo ya wakandarasi shilingi bilioni 4.862 na mtaalamu mshauri milioni 380 kwa awamu zote. Hali ya utekelezaji. Hadi sasa jengo limefikia hatua ya ukamilishaji kwa kufanya skimming, kuweka vigae, kufunga mfumo wa maji, umeme na vioo, yani aluminium. Kazi zinaendelea kama ilivyoorodheshwa katika jedwali. Shughuli. Changamoto. Changamoto ya kwanza, mradi kujengwa kwa muda mrefu kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka 2013 hadi sasa kutokana na ukosefu wa fedha. Changamoto ya pili ni ufinyu wa bajeti iliyopangwa kwa ajili ya jengo hili kutokidhi mahitaji ya ujenzi wa jengo hili. Utatuzi wa changamoto. Tumia mfumo wa hati za malipo, yani certificates, kwa kila hatua inayokamilika na kuhitaji malipo. Utaratibu huu umesaidia wakandarasi kulipwa kwa wakati na kuwawezesha kuendelea na kazi.
Hizo ni malipo ya Nimefika katika jengo hili la utawala la halmashauri ya Magu. Nilitaka kuja kuona jengo ambalo lilianza kwa muda mrefu na halijakamilika. Sababu zimeelezwa, lakini tuko hapa kukagua na kujaribu kujua changamoto. Maana si miradi yote, mpeleke miradi tu iliyo mizuri na ile yenye changamoto, ili tuone namna ambavyo tunaweza tukaikwamua. Lakini kikubwa naamini wote tunaelewa changamoto ya halmashauri ya Magu, na tumshukuru Mheshimiwa Rais toka ameingia ameendelea kukwamua kasi ya kuleta hela sasa katika mradi huu ambao ulikwama kwa muda mrefu. Tuna imani kubwa sasa unaenda kukamilika. Umefikia asilimia 85 nilipokuja mwezi wa 5, na sasa kuna kazi ambazo zimefanyika na ambazo zinatia moyo. Lakini kikubwa ni kwamba nimefurahi kwamba kuna fedha ambazo zimetumwa lakini hazijafika tu kwa wakandarasi, na nilikuwa nawauliza kwamba baada ya kulipwa fedha hizo ambazo zitasoma kwenye akaunti yenu, mna mpango gani mwingine? Kwa sababu tumeamua tulipane kwa kazi, kwamba fanya kazi, raise certificate, ulipwe pesa. Wamenipa matumaini kwamba wamepanga, wanao mpango kazi mzuri wa kuendelea kukamilisha jengo letu. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba tutashirikiana na mimi kuona kwamba tunasukuma jengo sasa lilipofikia ili tuweze kulikamilisha kabisa. Kwa hiyo kuona na kujua changamoto ni wajibu wetu ili tuweze kukwamua mradi huu, lakini nashawishika kwamba na imani hiyo chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan jengo hili litakamilika. Jengo hili litakamilika sababu bajeti yake ilikuwa bilioni 7.5, lakini mpaka sasa zimeletwa bilioni 5.2. Kwa hiyo kiasi kilichobaki na mpango kazi uliobaki, mimi nitawakumbusha wenzangu huko wizarani kwamba sasa tufike mahali tukamilishe kabisa.